Rai yangu, mamlaka ya manispaa, lazima tuwe tumefanya sensa nzuri ya wafanyabiashara waliopo, ili wakati ujenzi umekamilika kusiwe na migogoro. Unajua mazingira ya mjini yana ujanja ujanja mwingi sana. Sio tu kwa inawezekana watendaji wachache wasio waadilifu wachache, lakini vile vile unaweza kuta kuna wafanyabiashara wachache wengine ambao wanapenda wao kupata zaidi kuliko wengine. Unakuta nao wanaingia kwenye mfumo huo huo wa kusaidiana kuhujumu wale ambao ni wanyonge zaidi wasipate haki. Sasa serikali hii inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ya awamu ya sita ni serikali ya haki, ni serikali inayopenda kutoa huduma sawa kwa wananchi wote. Kwa mimi nisisitize hilo, lakini wazo langu ni kwamba programu hiyo ya kutafuta wabia kuwekeza ni nzuri, twende nayo kwa kasi, lakini vile vile tutizame jinsi ya kuweka banda hapa katikati, kwa sababu nafikiri uwekezaji wake sio mkubwa, ili kuleta unadhifu zaidi, ili tunapozidi kuweka haya ili yawe na mvuto zaidi. Lakini wapongeze sana na ndugu zangu wa Shinyanga, tupo kwenye ziara. CCM inatimiza miaka 49 ya kuzaliwa. Kwa hiyo pamoja na kuadhimisha, lakini tunatizama nini kinaendelea kufanywa na serikali, serikali kuu na serikali za mitaa. Kwa sababu jukumu la serikali yoyote ile ni kuleta ustawi kwa jamii inayoiongoza na kwa wananchi wote kwa ujumla wake, na si wana CCM tu, kwa wananchi wa Tanzania wote, na ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuko hapa leo siku ya tatu, tunaendelea kutizama, tumekagua huduma za afya, tutapitia na huduma zingine, lakini na hizi huduma za kiuchumi nazo tunazikagua. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwapongeze sana kwa kudumisha amani na mshikamano kwenye mkoa wetu wa Shinyanga na manispaa yetu ya Shinyanga.